KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Okay. Thanks the friends, thanks the family, thanks the worker, thanks the reporter, thanks the government, thanks the business friends. Thank you all for your attention. I believe the truth to my father will be found. Thank you to our friends who are helping us for your concern. I also hope that our friends will continue to pay close attention and help find the killer, bring a better environment to Tanzania. With Tanzania's friends and our families together, we will keep the factory running and maintain product quality for our friends and for Tanzania. Thank you.
Kasako Media tupo na manager wa kiwanda hiki, lakini tupo na mtoto wa kiwanda hiki ambayo ndio mmiliki wa sasa hivi na anasimamia kiwanda cha baba yake. Manager, habari yako?
Salama.
Pole kwa changamoto tangia ya siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumapili, lakini nini hasa kinaendelea sasa hivi? Tunaona wafanyakazi wanaendelea na kazi na tupo na mtoto.
Hapa kilichokuwepo sasa hivi ni kwamba kama mwili mlivyoona, kama hapa majivu yake ndo amewekwa, amehifadhiwa kama hapa. Yakitoka hapa ndo anasafirishwa kesho kuendelea na safari yake China. Maana kwa sisi hapa tunaweza kusema tumemaliza, lakini kwa wao wanasema ni bado, kwa sababu mpaka apeleke kwao afanye mambo ya mila za kwao. Wakishamaliza hapo ndo anarudi. Lakini pia vile vile tushawapa moyo, kuna mtoto na mama pia na hata ndugu hata mdogo wake tumemwambia sasa sisi tunaendelea, kazi itaendelea na sisi wenyewe pia tutaendelea. Na pia kwa yote hayo, kwa sababu hapa tatizo lilivyotokea ni kwa ghafla sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa ametegemea kama kitatokea kitu kama hicho. Lakini pia tunawashukuru sana watu waliokuja, majirani, marafiki na pia viongozi mbalimbali walikuwepo kweli, wametufariji sana, na tunasema sana asante sana Tanzania kwa umoja wao, na tunawashukuru vyombo vya habari vyote na vyombo vya usalama vyote, kweli tumeshirikiana, tumesaidiana, kweli tumefarijiana. Tunasema tunashukuru sana mpaka hapa tulipofikia. Tunasema tunashukuru sana kwa ujio wao. Ujio wao ndio faraja yetu. Tunashukuru sana.
Na kinachoendelea sasa hivi ni nini kwa wafanyakazi hasa?
Hapa kinachoendelea sasa hivi, huyu mtoto wake na yuko na mama yake aliomba ile juzi kabla ya kuondoka kwao China aangalie product inaendeleaje au inaanzaje. Tukamwambia sawa, sisi tutajitahidi, tutawasha mashine, utaangalia product inavyoendelea, ili akisafiri China kesho akirudi atajua kabisa mwanzoni nimeona product inavyoendelea. Product yenyewe ni kama hivi hapa. Wafanyakazi wote wapo, ila wengi wapo ndani na wengine tushawapangia kazi sehemu tofauti tofauti. Shughuli zetu ni kama hivi zinavyoendelea kama hivi hapa, wafanyakazi wote wapo ndani kule kwa ajili ya shughuli zao, shughuli za kila siku. Na hapa pia
Mtazamaji wa KASACO Media, tuko na mtoto wa marehemu, lakini pia tuko na manager. Tunaenda kuona namna ambavyo anamtembeza mtoto kuhusiana na masuala mazima ya namna ambavyo baba yake alivyokuwa anafanya kazi, na tumeona wafanyakazi wanafanya kazi kweli na vitu vinaendelea. Ehe, manager.
Hapa shughuli zetu, mtoto alikuwa anapenda sana kujua, tulianzia hapa, lakini pia angependa tuanzie kipindi ambacho tunanunua material, sehemu anapoanzia anapoishia, lakini pia sisi tumemuomba kwa sasa hivi bado subiri kwanza tumwanzie product kama hii hapa. Tunaanzia kwenye product hii hapa, tushamtembeza kwenye mitambo huko, kwenye mashine huko, kashaona mwenyewe, kasharidhika, kashasema sawa, mimi nikienda China nikirudi nishajifunza vitu vingi sana, kwa hiyo hamna kinachoharibika. Na sisi tukamwambia tunaweza kuendelea, hatuwezi tukasema kiwanda kife, hapana, kiwanda kinaendelea. Kwa hiyo kabla ya kusafirisha kesho, leo tunatarajia kukaa kikao wote ili tujue wanaposafiri hapa nyuma kinachoendelea hapa katikati ni nini, lakini hakuna mfanyakazi yoyote ambaye anasema labda atapumzika nyumbani.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.